Cha goli 1-0 ambacho kilitokea katika uwanja wa St Mary's Kitende kule Kampala, Uganda. Vipers alipofungwa katika uwanja wake wa nyumbani, nyumbani kwake, sebuleni kwake na mnyama Simba. Leo yupo Dar es Salaam katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo anakaribishwa katika ardhi hii ambapo mnyama Simba anaamini kwamba anaweza kufanya chochote katika michuano hii ya kimataifa. Leo Vipers United anashuka dimbani akikaribishwa na Simba Sports, wekundu wa Msimbazi wenye makao makuu yao pale Kariakoo, mitaa ya Msimbazi. Lakini ni mchezo mwingine wa marudiano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba anashika nafasi ya tatu kwenye kundi hilo, lakini pia Vipers kwenye kundi hilo anaburuza mkia akiwa na alama moja akichezea kichapo mbele ya mnyama Simba pale katika uwanja wa St Mary's Kitende kule Kampala, Uganda. Leo anashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba hesabu zake zote anataka kupata alama tatu mbele ya Vipers katika uwanja huu wa nyumbani. Tangu aingie katika hatua ya makundi hakuweka rekodi nzuri msimu huu kwenye uwanja huu wa nyumbani. Mchezo wake wa kwanza alipoteza goli 3-0 mbele ya Raja Casablanca kutoka kule Morocco. Waarabu hawa walikuja na mbwembwe sana, walikuja wakiwa bora sana, walikuja wakiwa imara sana. Leo Vipers ile ya Cesar Manzoki, Vipers ya Bobos, wote hawa wakiwa hawapo. Vipers ya Robertinho naye akiwa hayupo kwenye kikosi hicho, inashuka dimbani kumkabili mnyama Simba ambaye ana hasira kali, anatamani kuzipata alama tatu mbele ya hawa hawa Vipers ambao nao wanatamani kupata alama tatu ili kufikisha 4. Mnyama Simba akizipata tatu anafikisha alama 6. Kwenye kundi che ambalo yupo Simba Sports anaongoza Raja Casablanca akiwa na alama 9, anafuatiwa na Horoya AC akiwa na alama 4. Hivyo hesabu kubwa za mnyama Simba ni kushinda siku ya leo ili afikishe alama 6, lakini pia akiomba dua mbaya pengine kwa Horoya afungwe na Raja Casablanca ili pengine mahesabu yaende vizuri kwa upande wa Simba Sports. Atakuwa amebakisha mchezo mmoja hapa nyumbani mara baada ya huu wa leo, atakuwa amebakisha mchezo dhidi ya Horoya AC. Nakumbuka alifungwa pia na Horoya kule nchini Guinea. Kwa sasa tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Baadaye tutakwenda kushuhudia mchezo huu ambao ni majira saa 1 kamili za jioni. Uwanja huu ndio uwanja ambao mnyama Simba kwenye misimu minne iliyopita nyuma hapo alikuwa bora sana na imara kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano ya kimataifa kwa ujumla. Hata ukigusia kombe la shirikisho amecheza mpaka robo fainali, amefanya vizuri. Huu ndio ule uwanja ambao Simba anafanya kila kisichotarajiwa kikatarajiwa, kisichowezekana kikawezekana, lakini kisichotabiriwa kikatabirika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo inakuwaje anamkaribisha Vipers kutoka kule Uganda akihitaji alama tatu muhimu katika uwanja huu. Wanakuambia hivi, nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Hamasa zilikuwa nyingi sana, lakini kwa upande wa Simba Sports goli moja lile lilifungwa na Inoki Inonga Baka, wanamuita Varane wa Simba. Huyu ni raia kutoka kule nchini DRC Congo. Lakini kwa upande wa Vipers wao wanamkosa nyota ambaye ni nyota hatari kwa namna moja ama nyingine, alishindwa kumaliza mchezo wa kwanza kule Uganda. Huyu ni Milton Karisa ambaye amesafiri na timu na jana alihudhuria mazoezi, lakini leo anakosekana katika mchezo huu wa marudiano mara baada ya kupata majeraha na hakuweza kuendelea na mchezo au kumaliza mchezo kule Uganda. Leo pia anakosekana. Ni nyota mwingine ambaye ni mzuri, tunakumbuka, tunafahamu alishawahi kuwafunga Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande wa Simba, performance ya Kibu Dennis ambaye alionyesha kule nchini Uganda, leo anamkosa mchezaji huyu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kipenzi cha wanasimba, kipenzi cha mwalimu Robertinho, anakosekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, matumaini ya wanasimba ni yapi? Kama unavyoona nje ya uwanja hapa na washuhudia mashabiki wa Simba Sport. Sasa hivi ni saa 9 kasoro, wako hapa nje wanasubiri tu kuingia ndani. Mchezo wenyewe ni saa 1 kamili za jioni, lakini kwa wingi na mapenzi ya timu yao ya Simba, mashabiki wamejitokeza hapa, wanasubiri ruksa tu ya kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, kati ya Moses Phiri na Baleke nani leo ataanza, nani ataanzia bench? Lakini nini ambacho mwalimu Robertinho atakwenda nacho katika mchezo wa leo? Ana historia nzuri katika uwanja huu, tayari ameshauzoea, lakini pia ana historia nzuri na Vipers, alishawahi kufundisha huko na pale Uganda akawafunga. Tuko na shabiki wa Simba, yeye tu sie tu kidogo cha kwake kabla ya kuingia uwanjani, ana lipi la kusema pia kuhusiana na mchezo huu wa leo. Tuko naye. Vipi mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Majina yako?
Naitwa Ernest Evarist Chabame.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mbagala lakini ni mzaliwa wa Kigoma.
Mzaliwa?
Wa Kigoma.
Kigoma mpaka Dar es Salaam.
Yes.
Tueleze bana, mapema sana uko hapa vipi?
Hapa nimefika tangu saa 5.
Saa 5 asubuhi.
Yeah.
Mechi ni saa 1 jioni usiku.
Yaani hiyo ni morali tu.
Morali.
Yeah.
Wewe kama una morali kiasi hicho, wachezaji watakuwaje kwa mfano?
Wachezaji inabidi watambue kwamba kuna watu wapo nyuma yao kama si washabiki. Kwa hiyo inabidi watambue hilo, na wakiwa ndani ya uwanja waongeze juhudi, wafanye vizuri, kwa sababu wanapofanya vizuri kwetu sisi tunatamba mtaani. Yeah.
Unaamini unakwenda kuwa mchezo namna gani Simba ambaye tayari alimfunga Vipers goli 1 kule Uganda?
Utakuwa mchezo mzuri. Utakuwa mchezo mzuri. Sisi kama washabiki tuna hamu sana mchezo huu tuone, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutaviona leo. Yeah, yani leo ndo tunatafuta ile Sambaluketo halisi yenyewe.
Labda mnatafuta Samba Loketo Haris?
Yani leo tunaitafuta ile Sambaluketo halisi. Yeah.
Mlikuwa bado hamjalipata.
Kwa tujalipata kwa sababu majibu yake ndo tunapata leo.
Leo mnayapata.
Yeah, kwa sababu
Mlitepeta mechi ya kwanza dhidi ya Raja.
uhakika ni kweli. Kwa sababu walipata nafasi wenyewe Raja wakazitumia, na sisi tulipata nafasi tukawa tuko makini kuzitumia. Kwa hivyo basi inabidi wachezaji watambue hilo na wenyewe. Yeah, kwa sababu wanapofanya vibaya vile vile hata sisi huku mtaani tunakuwa hatuna raha kabisa.
Hamna raha, mwishi kwa amani.
Hatuishi kwa amani, maneno kibao, yani tunahangaika, tunateseka.
Maana natoka wapi?
Maneno yanatoka upande wa pili. Yeah, upande wa pili, upande wa pili.
Wanasemaje upande wa pili?
Kama unavyojua upande wa pili bana, wanaongea sana. Kwa leo ndio nataka tupate Sambaruketo halisi. Yeah, kwa sababu Sambaruketo.
Mlipige pira biriani.
Yani tupige mpira biriani nini?
Sasa ndugu yangu, pira biriani inahitajika mechi kama hii ya kusaka pointi 3.
Unajua nini? Kwa sababu kama unavyojua mpishi halisi yupo. Yupo mwamba pale, Kratos Chama.
Mwamba nani tena?
Yupo Chama, yupo. Yani wanafanya hivi afu siwasikii. Yeah, yule natarajia anafanya hivi anaposhinda goli.
Anafanyaje huyo? Afu anamwambiaje?
Alafu siwasikii bado yani.
Anamwambia sio.
Siwasikii yani. Kwa hiyo
Leo mna ngapi ndugu yangu?
leo mimi nilikuwa natamani dakika 45 wapigwe goli 3 tu.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza.
Na inawezekana.
Inawezekana ndio.
Basi sawa, mimi nikushukuru, nikuache uende ukajiandae kutazama boli. Samba.
Samba Ruketo halisi.
Asante sana.
Pia.
Ni shabiki huyo wa mnyama Simba akiwa hapa, lakini nilikuwa tu nikuelezea kuhusiana na hali ya uwanja kwa sasa, ilivyo kwa nje, mandhari yanavutia, hali ya hewa pia ni shwari kama unavyotazama Dar es Salaam kama ilivyo kawaida. Wanakaribishwa Dar es Salaam kwa mara nyingine tena, wanakaribishwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara nyingine tena, Vipers kutoka kule nchini Uganda. Naitwa Zaina Mohamed Nixon, nyuma ya kamera.